Asante. Leo tumekuja hapa kituo cha mabasi cha Magufuli maarufu kama Magufuli Terminal, mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Leo ni tarehe 23 Disemba 2022. Tuko katika utekelezaji mpango wetu mkakati wa kuhakikisha abiria wanaondoka salama, wakilipa nauli zao salama, na huu ni mpango ambao tumeweka kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Tumekuja hapa na mimi leo nimekuja mwenyewe kushuhudia, vijana wangu wako hapa muda mrefu na siku zote mpaka kesho tutakuwepo hapa pia kuhakikisha watu wanaosafiri kwenda mikoani wanalipa nauli sahihi, wanapata usafiri kwa uhakika, hakuna kudhulumiwa. Tathmini yangu ya haraka nilivyofika hapa, nilichokiona ni kwanza, matumizi ya tiketi mtandao yanatumika vizuri. Watu wanapewa tiketi mtandao vizuri, lakini wanapewa tiketi mtandao na kudhulumiwa baadhi yao. Yapo mabasi ambayo tumekuta yanafanya dhuluma hiyo na tumeelekeza wawarudishie nauli. Kwanza tumewapiga faini 250,000, lakini wamerudisha nauli. Sasa Watanzania wengi hawajaelewa hili umuhimu wa hii. Unapokuwa kwenye ile tiketi mtandao, maana yake jina lako kamili lipo. Tunamwambia jina kamili, hakikisha jina lako. Hakikisha fedha ulioweka pale ndo sawa, ile uliolipa ndo imeandikwa. Wanaangalia pale namba ya simu, wanasema sawa. Sasa wengine wakawa wanaonekana, mbona hela niliolipa sio hii? Nauli nimeambiwa kwa mfano 25, mabasi ya Tanga mawili pale tumeyakuta yamezidisha nauli. Nazareti na Mudi wote tumeambia rudisheni nauli, na tumesimamia, tumemwacha afisa yetu pale anarudisha. Kuna wengine sasa, kwa mfano Tanga nauli 20,000 amekatiwa 22,000. Mmiliki yupo na tumemwona, tukamwambia sasa sikiliza, hujajua hili tatizo. Hii 2,000 aliyezidisha wewe hajakupa. Lakini kwenye mfumo wa tiketi mtandao umeunganika na wa TRA. Utafanyiwa tathmini ya kodi baadaye ambayo sio ambayo hela umepata. Baadaye utaanza kulalamika kwa nini nafanyiwa assessment kubwa ya kodi. Lakini wewe mwenyewe umemwachia yule ambaye anatoa tiketi kachaji hela nyingi zaidi ya nauli, hela aliyokuletea ni pungufu. Kwa hiyo tunasisitiza Watanzania, alafu basi karibu zima zote ile wamelipa 25,000 basi zima. Kwa sababu gani? Kwa hiyo tumeambia rudishieni kwanza, kila mmoja arudishie hela yake 5,000, alafu basi ndo litaondoka. Nazareti na yule Mudi. Hiyo ni sampling ya haraka, lakini tumepitia wengine kina Budi, tumeona wanafanya vizuri. Tumepanda lile lingine basi gani lile tumelitizama hapa Njombe Express, pia tumeona kwa kweli wamefanya vizuri. Tumewasisitiza tu sasa madereva wanavyoondoka wahakikishe wanaangalia masuala ya barabarani, wasiende spidi kali, overtaking ndo janga kubwa sana. Ajali nyingi ni overtaking. Sasa wale ambao wanasafiri, watu wengi wanasafiri sasa hivi magari yao ya binafsi. Hao mabasi sisi tunawajua tabia zao. Hao madereva wengine akishahama njia akienda upande ule ambao sio wa kwake na ni sio sehemu ya overtake. Yaani bwana, kwa usalama bado mpishe tu. Ndio ajali nyingi zinatokea hivyo. Anakwenda anamvaa yule kwa sababu kwanza yeye yuko juu. Hii ni hatari. Tunachofanya sasa, hawa madereva sasa hivi tunaanza kuwafanyia ithibati. Wanakuja kwenye vituo vyetu pale, tunawafanyisha mtihani wa kucheki tu kama wanaelewa, tunawapa vyeti, na sasa hivi kutakuwa na ka device fulani wana punch pale kwenye mashini. Alafu tunajua hili gari sasa hivi analiendesha nani. Hata wale wanaoendesha zaidi ya masaa 8 tunajua sasa hivi dereva amebadilishwa nani. Hii ina connect na mfumo wetu moja kwa moja. Tathmini nyingine haraka tuiona, kuna malalamiko ya mtandao kwamba uko chini. Lakini katika kutizama sisi hatujaona, japo nasema tunachelewa kutoa, tumesimamia utoaji wa tiketi kabisa, tumeangalia haichelewi. Sasa pia tulisema kwa nini haya mabasi hayaingii kwenye tiketi jumuishi ile ya unaenda online? Sababu ukienda online kuna unaenda unakwenda kwenye tiketi Play Store, unaenda tiketi mtandao, unachagua basi unalotaka, unalipa mwenyewe kutoka nyumbani, unakuja hapo. Na ndio maana mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani akasema tutoe vibali mabasi yaanze saa 11, lakini kwa wale tu ambao wataweza moja kwa moja kukata tiketi wenyewe kutoka nyumbani. Saa 11 ufike hapo unapanda kwenye gari, sio unavuta vuta tena madalali. Sasa kwa haraka haraka naomba sana wale madalali wale wa tiketi, na kwa sababu ziko zingine za mkono tumezikuta wanazo watu, alafu ndo wanakatiwa baadaye, waache kuwaibia Watanzania. Hiyo ni dhuluma, kwanza dhambi. Kwa hiyo tuhakikishe zinalipwa tiketi za halali tu.
Sawa.
Sawa jamani?
Tunaomba kujua pia kipindi hiki cha mwisho wa mwaka upatikanaji wa huduma, kwa sababu kuna mahitaji makubwa ya usafiri hasa kipindi cha mwisho wa mwaka.
Ni kweli.
LATRA tunahakikisha vipi upatikanaji wa huduma kwa wananchi?
Kwanza kama mlivyoona tunafanya tathmini. Tuna afisa wetu huyu yuko hapa, tuna ofisi tumefungua hapa ghorofa ya pili. Tunaangalia mahitaji. Tulishatangaza, tumeshatoa yalikuwa mabasi 36 juzi ambaye yanakwenda mikoani.
Mpaka sasa Tanzania nzima ilikuwa 107 mpaka
107 mpaka jana. Magari 107 hizo hazikuwepo kwenye ratiba ya kwenda maeneo ambayo yana mahitaji makubwa. Tumetoa vibali, lakini pia tunatoa ruhusa ya kusafiri usiku.
Na kwenye hayo magari 137, 107 hayo vipi kuhusiana na tiketi mtandao?
107. 107. Lazima kwanza, sharti la kwanza, hilo gari lazima liwe linatoa tiketi mtandao. Sharti lingine lazima liwe limeunganishwa kwenye mfumo wa kufuatiliwa nyendo, tunaitwa vehicle tracking system. Sisi tuna kituo pale Mikocheni. Kazi yao ni masaa 24 wanaangalia basi liko wapi, linaenda kwa spidi gani, ikifanya breki kwa haraka. Na kwenye mabasi mtasikia kuna mlio fulani unatia taa, ile ujue kabisa ile gari linazidi spidi ya 80. Kule tunapata hiyo taarifa, message inakuja. Anapigiwa simu, wewe unakwenda spidi kali. Kwa hiyo hayo tuna la pili ni hilo.
Na vipi mfumo wa utoaji malalamiko kwa abiria ambao wao kama tulivyoona hapa wapo Dar es Salaam lakini wamefanyiwa zengwe? Vipi wakiwa barabarani huko, mnapataje mrejesho wa malalamiko yao na wanaopandia katika vituo vya katikati huko?
Sawa, sasa hiyo tuna namba zetu za bure, hasa ile simu 0800 11 00 19. Hii nayo ni masaa 24. Saa 24 inapatikana 0800 11 00 19. Lakini hapa Magufuli magari yote yanaondokea. Sisi afisa yetu namba yake inapatikana ofisi yetu ya hapa 0734 45 00 10. Piga, yuko hapa wakati wote. Atafuatilia, atakwambia yuko wapi. Kwa hiyo tunapata mrejesho, tushapata taarifa. Sisi huko sasa hivi huko vituoni, kuna vituo huko katikati barabarani huko. Tumeweka kambi, watu wanakagua. Tuko na polisi. Hapa ninavyoongea vizuri, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani yuko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunawasiliana. Kambi inahamia sehemu fulani. Kwa ile vituo vya mabasi tunakutana, walikuwa Manyoni juzi. Kwa hiyo tunafanya ile random na kutokana na mahitaji. Tunapata taarifa haraka, tunachukua hatua. Tunawaambia wasafirishaji, msivunje sheria, msidhulumu watu kipindi hiki cha sikukuu. Tunajua mahitaji ni makubwa, tutende haki. Tutafute riziki ya halali.
Shukran sana.
Asante sana. Asante.